Ukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa kweli tatizo la ngedere limetusumbua sana, hasa ukanda wa chini, maeneo ya Makupa, Makupa ya kwanza, Makupa ya pili. Ngedere wamemaliza mazao ya watu, tunaotesha mazao yetu, lakini anapofikia kwamba mpaka Kirembeni na kitongoji cha Odoi, hawa wanyama wamekuwa ni wasumbufu sana. Tumeshafanya jitihada nyingi sana za kuweza kufanya utaratibu na maliasili, lakini tumeshindwa. Mahindi yanapokuwa yamekomaa, wale ngedere wanakuja wanayala, wanayamaliza kabisa. Hata na ndizi mashambani zinaisha kwa ajili ya ngedere. Kwa hiyo tungeomba kwamba serikali isikie kilio chetu. Kweli wale wanyama ni mali asili na ni wanyama ambao wako kisheria, lakini wakati mwingine wanaleta tafrani kwa wananchi. Naomba kilio chetu serikali itisikie kuhusu hawa ngedere wa Makupa na kule Odoi na kanda zote. Hawa wanyama watatafuta ufumbuzi wa haraka, kama ni wa kuwafukuza wawe wanafukuzwa kwa kipindi mazao yanapokuwa yanaanza kukomaa. Tungeomba serikali iwe na si beneti ili wawe wahamishwe waende sehemu nyingine ambazo watakuwa salama, kwa sababu na wale wanyama wanaishi takiwa kuishi, lakini wawe wanaondolewa pale, kwa sababu sheria ya mali asili wanasema kwamba wao hawaui wanyama kwa sababu ni mali asili, ila wanatakiwa kipindi ile mahindi yanapokuwa yamekomaa na maharage na ndizi zipo, serikali itupe msaada wa kuhamisha wale wanyama wahamie sehemu nyingine, ili watuachie sisi wananchi tuweze kupata faida ya yale mazao tunayolima.
Tumekuwa tuna changamoto kubwa ya ngedere. Mazao yetu hatulimi tena huku kote, hatulimi. Tunalima chini ya lami kwa sababu ya ngedere. Mpaka matunda wanakula, maua wanakula, na mayai na kuku wanakula kwenye mabanda. Mbona vijiji vingine ngedere wameondolewa? Uru ngedere wameondolewa, Rombo ngedere wameondolewa. Mbona hapa kwetu ngedere wamezidi kuzaliana? Tunaomba mgombea wetu Rai Massawe ashughulike na hawa ngedere waondoke hapa kijijini. Wametutesa mno na sisi haturuhusi kukaa na wanyama. Kwa hiyo ashughulike, hakikisha hawa ngedere wameondoka, wamerudi kwenye msitu. Ndio tunachokiomba.
Swala la changamoto la ngedere katika kata hii ya Old Moshi Magharibi, hasa katika eneo letu la Mande pamoja na Tela, tumelisikia na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumelipokea, na mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi nitakwenda kuonana na watu wa misitu pamoja na maliasili kuhakikisha kwamba tunakuja kulidhibiti tatizo hili, tujue chanzo ni kipi na namna gani. Tuna wataalamu mbalimbali wa maliasili, tuna wataalamu mbalimbali wa misitu. Kwa hiyo sisi kama vijana kuhakikishia ulinzi wa wananchi, tutahakikisha tunakwenda kuonana na wizara husika kwa ajili ya kuja kuwatatulia changamoto wananchi wa Old Moshi Magharibi.
Na kuhusu ile swala la ngedere, Wizara ya Maliasili inalishughulikia kwa sababu kwa sasa unajua kweli ngedere wamekuwa wengi na misituni huko, kwa sababu wanapokimbilia huko vyakula hamna, kwa asilimia kubwa wanakimbilia huku, na tayari tumeshatoa maelekezo kwa wahusika ili waone ni jinsi gani ya kuwafukuza ngedere kutoka kwenye makazi ya watu kurudi tena wapi? Msituni.
Ukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.